Iko hapa chooni kwenye shimo. Mliweka muda gani? Muda mwingi. Iko chooni, na akipata pesa mnaweka chooni. Umeona nyota ya huyu mama iko kwenye shimo, eh? Unaifuata, anaifuata, anaiona, anaiona. Njoo, njoo uone. Anapambana kwa muda mrefu, mume wake anatafuta pesa hazionekani, kumbe nyota zao ziko chooni. Eh? Imetoka, imeingia kwa huyu, imeingia kwa huyu na ya mume wake. Hiyo inaingia, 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 imeingia nyota yake. Yes, asante Yesu. Kwa hiyo safari ataanza kujenga nyumba yake haraka, eh? Atafungua, atafungua biashara yake itatoka. Amefungua, eh? Ambapo hawafanikiwi, nyota zao waga mnaweka chooni. Kumbe ni watu wengi mmeziweka chooni. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na yoyote anayesikiliza kuanzia sasa, ninamwombea. Kama nyota yako ilikuwa chooni, unafanya vitu haviendi, nyota yako iko chooni, ninairudisha na nyota yako.
Yako kwa kwenye vyombo vya habari, pokea nyota yako,
Kama nyota yako iko chooni, kama nyota yako iko chooni, ninarudia tena, nyota ya huyu Rehema ilikuwa chooni, na wewe kama iko chooni, kila unachokifanya hakiendi. Mwaka huu na nafungua kwa jina la Yesu. Huyu amechimbua nyota na imerudi, na wewe ya kwako naichukua chooni na kurudishia. Pokea nyota, pokea nyota, nyota ya kujenga, nyota ya mafanikio, nyota ya biashara. Ora paka ya mandelebosika, nyota ya kufanikiwa, nyota ya ndoa, pokea kwa jina la Yesu. Watoto wako umeachia? Nakuuliza, watoto wako umeachia? Eh? Watoto wako umefungwa? Toa ile roho yako ya ugomvi kwa mtoto wake. Fungua yule mtoto wake. Fungua yule mtoto wake anabishana naye. Na kuchoma mkuki, na kuchoma huyo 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 huyo. Kufa. Kufa motoni kwa jina la Yesu. Na kuwa na mkuki. Goliathi alipigwa jiwe moja tu akafa na kuua kwa mkuki. Kufa.